Nijulia hali.
Yeah.
Nashukuru sana. Huyu jamaa mimi nampaga profile kubwa sana.
Au sio?
Tofauti na kuwa ni mentor, lakini na profile yake kubwa sana nampaga bana.
Yeah. Sawa sawa.
Engineer. Nafurahi kukuona bana.
Hata mimi nimeona umepona. Nasikia vizuri.
Kabenda, leo tuna kikao kikubwa sana hapa cha wana, na wewe ndio speaker mwenyewe.
Nimeona
Tunakusubiria kwenye Wana Tuongee, na wiki iliyopita tuliongelea
usimamizi wa fedha.
usimamizi wa fedha au vipi, ya ujuzi wa usimamizi wa fedha au vipi bwana.
Yeah.
Tukawa tumeishia pale kati na watu wengi sana inawagusa au vipi bana.
Hela inagusa kila mtu.
Na hii yote ni kuhakikisha tu Ino ni mfanyabiashara pia. Yeah, unasema huwezi ukajua kila kitu umesema, si ndio?
Yeah.
Lakini tunapaswa tujifunze. Mnyalu pia tunatamani kumuona mwakani. Unaona Fred Vunjabei alianza kuwa winga, si ndio? Leo hii hapa amekuwa tajiri mkubwa. Kariakoo pale kinatoka vitu vingi sana. Kwa hiyo tukichukulia katika jicho ambalo la kimaendeleo zaidi, la kusoma zaidi, la kujifunza zaidi, nadhani tutatoa vichwa vingi sana. Au vipi? So Kabenda na Madini, ni hiari yako kuendelea kutukana mtandaoni, kuona kwamba hivi vitu vimetengenezwa kwa ajili ya wasomi, kuona hivi vitu hawa jamaa wanaongea tu, au sio bana? Kwa hiyo maisha yako yako mikononi mwako, ni wewe sasa kuamua uyapakatie ama uyatupe, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo Mr. Kabenda, karibu sana.
Asante Msiri, poleni, nasikia hamko vizuri.
Hatari sana.
Upepo.
Pepo ya
Yeah, upepo. Yeah, nadhani wewe unapitia bwana Instagram unakuja na mambo yetu. Watu bado wanatukana.
Sasa unajua hata Mnyalu pale alizungumza kwamba unajua mitandao, unajua sometimes tunapitia tunabidi tuangalie kwamba nani ana swali sensitive au vipi, lakini maana ya kutokujibu vitu vingine kwamba watu waendelee kusoma, na kwa sababu tuna semina zetu au vipi bwana, na tunajaribu kuweka namba wazi, yani sio kitu cha kumficha mtu kwenye mafanikio, umeona.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa kama mtu anaweza kuwa na jambo lake liko deep sana, anaweza akatutafuta, umeona, Anaweza akaja kwenye semina zetu, sijui kama umenielewa.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah, anaweza akaenda kwa Ino pale kwenye workshop yake, akaenda kusoma, akafuatilia. Yani kuna vitu sisi tunakupa tu brief, wewe ndio una wajibu wa kufuatilia. Karibu sana Mr. Kabenda.
Asante. Nadhani last week tulizungumzia usimamizi wa fedha na tukazungumzia habari ya mtu kujitenga na biashara yake, na nilitoa maelezo ya kutosha, lakini tulifika sehemu ya kuzungumzia namna ya kupanga, nadhani kutengeneza bajeti,
Ndio.
jinsi ya kutengeneza bajeti, kwamba lazima uandae bajeti ya biashara yako.
Bajeti. Mnyalu, unaandika hivyo vitu?
Sasa kwenye kutengeneza bajeti ninataka nizungumze na mtu ambaye anaanza kabisa biashara, ana mtaji. Kwa sababu wengi akishakuwa na mtaji hatengenezi bajeti. Yeye anasema bwana, mimi na milioni 1, anawaza hapa nikanunue nguo. Sasa bora ambaye ana mtaji anaenda kununua bidhaa, anaenda kuuza angalau na yenyewe, lakini lazima afanye bajeti, nitaeleza baadaye, kuliko mzalishaji. Mzalishaji ndio balaa zaidi. Kwa nini tunatengeneza bajeti? Kwanza unapotaka kufanya biashara, yani ukishawaza tu kwamba nataka mimi nije nifanye biashara, usiwaze mtaji. Tengeneza mtaji unaotaka, weka kwenye makaratasi.
Okay.
Sawa? Usiache kufanya mchakato kisa hujashika hela wapi?
Mkononi.
Mkononi. Kwa hiyo wewe unasema bwana, mimi kwanza lazima biashara uifanye, yani unatakiwa uifanyie kwenye makaratasi kwanza. Ukiona nakupia hasara, upozi kwanza.
Acha. Tulia.
Sasa wengi huwa wanadhani tukisema hivi, unajua wasomi hesabu nyingi sana. Juzi nilikuwa nina submit proposal ya kampuni yangu. Niliambiwa ni submit budget. Sio budget. Sasa sisi huku kidogo kwenye kampuni namba ni nyingi za kitaalamu, ila nataka nizungumzie kwa watu wa huku chini huko na calculate mpaka kwamba mimi hii hela nimekupa, lakini narudi lini? Payback period.
Lakini unatafuta kitu kinaitwa break even point. Sio narudi lini, lakini ili uweze kurudisha hela uliyoiweka unahitaji kuuza units ngapi? Kwa mfano unauza labda nitolee mfano Ino yuko hapa, ana vitabu, labda amewekeza kwenye vitu vingi, ametengeneza ofisi, ameweka shelfu, ameweka mfanyakazi. Sasa hiyo hela aliyoiweka auze vitabu vingapi ili hela irudi?
Ili hela irudi.
Ndio hiyo tunaita break even point. Sasa kwa nini tunafanya bajeti kabla ya kufanya chochote? Uwe una mtaji au huna, kitendo cha kuwaza tu nataka nifanye biashara, unatakiwa utafute taarifa kwanza, ambazo hizo taarifa zitakusaidia kutengeneza bajeti ya mtaji unao uhitaji. Sio ubunie tu useme hapa sasa ni milioni inatosha. Sina neno. Sasa mtaji umegawanyika kwenye makundi haya,
Mawili.
na hapa ndipo nataka wafanyabiashara wawe makini kunisikiliza, wale wanaotaka kukua, sio wale ambao wameshakata tamaa. Waliokata tamaa wenyewe waendelee kuombea huko. Wale ambao wanataka kukua kwenye biashara, mtaji umegawanyika kwenye makundi mawili. Ukiwa na milioni 1, sawa, huo ni mtaji, lakini mtaji una makundi mangapi?
Mawili.
Mawili.
Makini sana hapo, tuwe makini hapo.
Tuwe makini. Nataka nimtolee mfano
Na rekodi kabisa.
Peace.
Peace.
Ndio.
Peace anasema katika voice over business zangu, kila nikiapproach kampuni inaniambia niwe na ofisi, niwe na vifaa vyangu, niwe na wafanyakazi. Sawa? Alafu ili aweze kuset up ofisi, hiyo ni service, nitakuja kwenye product. Manake anachukua piga hesabu, anataka ofisi ya namna gani? Si ndio hivyo? Alafu hiyo ofisi itakuwa na vitu gani? Na kodi ni kiasi gani? Huo mtaji unaitwa investment capital, mtaji wa uwekezaji.
Okay.
Lakini huyu bwana wamemwambia awe na wafanyakazi wawili watakao operate kamera, si ndio hivyo? Anawalipa kila mwezi, si ndio hivyo? Alafu anatakiwa awe analipia internet, analipia mlinzi, maji, sawa? Alafu anatakiwa kazi aifanye kabla hajalipwa, itakapokamilika ndio alipwe.
No, hatari.
Lakini katika kufanya kazi hiyo kuna utaalamu mwingine hana,
Outsource.
anatakiwa outsource. Kula nako outsource hawampi credit, hawampi mkopo, anatakiwa alipe cash.
By cash, of course.
Maana yake anatakiwa awe na mtaji mwingine unaitwa operational capital,
Capital.
mtaji wa uendeshaji. Mitaji mingapi?
Miwili.
Sasa wana sasa anasema yeye anataka azalishe keki,
Ndio. Pike keki yake pale.
mshahara I mean mtaji labda milioni 1. Sasa ili utengeneze keki kuna vitu unataka ununue. Anakuta hiyo hela inaishia kwenye kutengeneza vitu, alafu anasema sasa hela niliyobaki nayo haitoshi kufanyia 1 2 3, alafu pale nilikuwa ndio na wafanyakazi wawili.
Wakunisaidia.
Ashanunua kila kitu cha uzalishaji, hana hela ya uendeshaji.
Ehe.
Nimekutana na watu hawa wengi, mtaji anaujumlisha tu shwa, bwana, biashara hii mimi nahitaji nikipata kama milioni 4 mambo yote na nitamaliza.
Ndugu. Kumbe hiyo ni investment capital.
Sasa humo kwenye mtaji kuna vitu vingine ni vya kutengeneza mazingira ili uzalishe. Baada ya hapo unachukua uwe na mtaji wa kununua raw material, malighafi. Lakini ukishanunua ukatengeneza bidhaa, unahitaji uwe na mtaji wa kufanyia nini? Marketing, usambazaji. Anasema hivi, ili uweze kufanya biashara unachukua angalau uwe na investment capital Alafu na operating capital, yani mtaji ambao unawekeza kununua vitu ambavyo ni fixed asset, alafu na mtaji wa uendeshaji angalau ukusaidie kuendesha miezi 6
Bila profit.
bila faida. Miezi 6 una hela hiyo
Ipogi tu yani hiyo.
ipo inatumika ili kubuy time biashara yako ianze kuingiza nini? Pesa. Hapo sio profit. Kwa sababu ili useme nimepata faida, ndio ile nilikuwa nasema payback, I mean break even point.
Yeah, hiyo sio hata profit.
Break even point ni point ambapo hela uliyoiweka na mauzo vinafanana. Kwa hiyo profit ni zero. Hiyo inaitwa break even point. Ukishaweka milioni 10 kwenye biashara, alafu kauza leo milioni 2, ukasema nina faida, hujui biashara utafilisika. Kwa sababu kwenye milioni 10 zako zimerudi milioni ngapi?
Mbili.
Mbili.
Na hiyo sio profit.
Na sio sasa profit mpaka uuze milioni 10 uzione hapa.
Bado kuna 8 huko. Alafu sasa tuanze kuhesabu.
Sasa ndio tunaanza kusema sasa, kwa mfano real estate, unajenga nyumba, unanunua, unapata hela milioni 50. Unajenga nyumba, ufanyeje?
Pangisha.
Upangishe milioni 50, sawa? Kodi 300,000 kwa mwezi
Sawa.
mara 12. Kwa kodi yako kwa mwaka ni milioni ngapi?
3,600,000.
Na laki sita. Si ndio hivyo? Kwa hiyo inabidi uchukue milioni 50 ugawanye kwa ngapi mzee?
3,600,000.
Una uhakika? Unachukua hela yako itarudi baada ya miaka 14.
Kwa hiyo milioni 50.
Kwa hiyo baada ya miaka 14 ndio useme sasa niko kwenye nafanya biashara.
Ndio useme sasa. Nafaa.
Naomba urudie hiyo kwamba na milioni 50. Mnyalu unacheka, tulia. Dawa hii tuingie vizuri.
Sasa hivi vitu watu hawafanyi.
Dawa ituingie.
Hawafanyi.
Yaani hem, subiria kwanza, nieleweshe vizuri.
Hey.
Nimechukua milioni 50.
Tunajifarijigi sana.
Nimeenda kujenga nyumba, si ndio?
Yeah.
Ya kupangisha real estate, si ndio maana yake? Hiyo nyumba milioni 50 mimi napangisha kwa 300,000 na 300,000 kwa
300,000 kwa mwezi.
3 kwa mwezi.
mwezi.
Kwa hiyo kwa mwaka ni milioni 3 na laki sita.
6.
6.
6.
Utapata hizo milioni 3 na laki sita, milioni 3 na laki sita miaka mingapi ili ya milioni 50 yako uliyoweka irudi?
Mpaka upate milioni 50.
Jirudi.
Miaka 13.
Hiyo miaka 14 ndio inaitwa payback period, muda wa kurudisha hela uliyoiweka.
Hela iliyorudi.
Invest.
Sawa.
Sasa ukienda kwa wataalamu zaidi huko ndani nitawachanganya wana. Kuna vitu vingi sasa. Kwa sababu kuna maintenance.
Hapo hapo, ya sure.
Lazima itolewe, haibaki hivyo hivyo.
I say.
Si unanielewa?
Ndani ya miaka 14 hii.
Unanielewa?
Tena inaweza kazidi miaka sasa.
Kwa hiyo unapoingia kwenye real estate unatakiwa uhakikishe unajua unachokifanya. Sasa chukua hiyo hiyo milioni 50 weka kwenye treasury bond. Treasury bond milioni 50 unapata asilimia kama 15 point, kuna inaenda mpaka 15.25 kwa mwaka.
Treasury bond kwa mwana ambaye yuko
Treasury bond ni hati fungani ya Benki Kuu.
yeah.
Ukiweka milioni 50 kwa mwaka unaingiza milioni 7,625,000.
Kwa milioni 7.
Wewe ino unaonaje? Ukajenge nyumba mara wakulipe wasikulipe?
Tusumbua.
Au jiwekee kwenye bondi wewe unagonga milioni 7 baada ya milioni 3 na huna uhakika kama utalipwa, mara nyumba imekuanguka.
Au 7,600,000 hiyo. I say.
Una mimi tulize vichwa.
Tutulize vichwa kumbe. I say. Mambo tusifanye tu jamani.
Unaelewa?
Kuna haja ya kutuliza vichwa wana. Hey.
Unaweza ukakalili mfumo.
Mara kiwanja kina mgogoro umeweka court injunction.
Hey.
Mara jamaa anasema ulivamia. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maamuzi yoyote ya kifedha,
Eh,
Treasury bond pale kwa milioni 50 ukiweka labda benki kuu pale.
yeah, milioni 7,625,000 kwa
Hiyo 700,000 ya
Ina maana kwa miaka
mwaka,
ukigawanya kwa 50, gawanya kwa
mingapi?
ni kwa mwaka
50
Kwa mwaka hiyo, si ndio? Yaani huku kwa mwaka ulikuwa unapata milioni 3
na laki sita.
na 600,000.
na 600,000.
6.
Huku ukichukua hiyo hela ukiipeleka benki kuu pale ukasema uiwekeze hati fungani unapata milioni 7.
Milioni 7 laki sita.
600,000.
600,000.
Ina maana utachukua miaka mingapi kurudisha hiyo pesa yako?
Ndio nilikuwa nasema gawanya kwa milioni 50, gawanya kwa 700,000 na
Sasa unachukua ile hela unaigawanya
Milioni 7.
milioni 7.
Hiyo ni 7 600,000.
milioni 7 laki sita
Milioni 50 tuanze.
Mambo kwa ushahidi bwana.
Miaka 6.
Allah.
Miaka 6 kutoka miaka 10.
Na 3, 14.
Lakini kumbuka hii bondi ni miaka 25. Kwa sababu hiyo utachukua hiyo mara miaka 25 Kwa utapata milioni 190 laki sita na 25 unajumlisha na milioni 50 yako inarudishwa.
Kwa inaendelea. Kwa inaendelea.
Kwa hiyo baada ya miaka 25 utakuwa na milioni 240.
I see watu tutulize vichwa.
Eh? Inakuwa
Milioni
Milioni 240.
Milioni 240.
240 ndani ya miaka 13 ambayo wewe ungekuwa umerudisha milioni 50 yako.
Hiyo ni miaka 25 sasa.
Miaka 25 umepata 200.
Milioni 40.
Naomba niandike bwana hivyo vitu. Vya msingi sana.
Sasa nimehama kutoka kwenye biashara jamani, nimejikuta nimeenda kwenye uwekezaji. Kwa hiyo mnisamee, sawa?
Sawa sawa.
Lakini nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba unapotaka kufanya biashara piga hesabu.
Unajua unaweza engineer unaweza kuona vile vikodi vyako vinavyokuja kuja, anakulipa yule jamaa, unaweza ukajiona ndo faida. Yaani anavyokurudishia ile hela kwa mwezi unaweza kuona kama
Kuna mwingine anasema hiyo nyumba imepanda bei, baada ya miaka fulani nitauza. Kazi ya real estate sio kuuza nyumba.
Nikupangisha.
Real estate, ukitaka kufanya real estate, kwa mfano ukitaka kutengeneza nyumba nani za kupangisha, wanatakiwa uzipange in such a way kila mwezi flow inayoingia ni milioni 20 30.
zio nyingi nyingi yani, au?
Alafu tengeneze kampuni, unakuwa na real estate manager ambaye anahakikisha na maintain nyumba zako na renovate kutoka kwenye zile revenue zinazokuja. Kwa hiyo nyumba inakuwa up to date kila siku. Kwa hiyo unakuwa umejitengenezea cash flow kutoka kwenye real estate.
Sio nyumba mbili unasema na real estate. Koja.
Ndio maana unakuta watu wana sasa, ukishafika hapo unafanya biashara
Ya real estate.
ya real estate, inakuwa more than just kuwekeza. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara lazima upige hesabu, ufanye biashara kwenye karatasi, uende Kariakoo ununue bidhaa, uje mtaani useme nitauza kwa staili hii, nitauza kiasi hiki, faida nitakayoipata ni, kwa sababu bidhaa ukinunua si unajua utauza shilingi ngapi? Ehe, ujue nitauza kiasi hiki, faida niliyoipata, matumizi yako. Na sehemu nyingine ambao watu wanachemka ni nini? Akinunua akifanya ule mtaji, akanunua bidhaa, akauza, kila anachokiuza wengi wanajua kutoa gharama ya manunuzi, ila naita faida. Bado hiyo inaitwa faida ghafi, gross profit.
Hiyo ni
Bado kuna mdudu anaitwa expenses. Expense ni gharama unazoingia nje ya bidhaa.
Nauli.
Kwa mfano wewe, mtu anafanya biashara, anaenda Kariakoo yeye mwenyewe, sawa, anarudi anauza, hapigi hesabu ya muda wake. Kuna vijana nikanao ambao huwa wanauza vyombo wale, anakopesha muda anaotumia kwenda kudai 3,000, nikampigia hesabu ya gharama ya yeye kwa siku ni shilingi ngapi, kwa sababu unapataje gharama ya mtu kwa siku? Matumizi yake.
Okay.
Simple.
Nauli, kula, vocha, uende uwani.
Ukikojoa zote zile gharama, unaenda huko unalipa, unakojoa. Sasa ukipiga zile hesabu, ukienda mara ya kwanza unakuwa 3,000, unaenda kudai 5,000, unajua hajakulipa. Kesho tena unaenda unadai, unajikuta unakula mtaji kudai 5,000, bora uiache. Sasa hizi hesabu watu hawafanyi, na ndio maana wanashangaa, mbona mimi sibadiliki, mbona siendi mbele, mbona biashara yangu haikui? Kumbe kuna vitu ambavyo hauvizingatii.
Okay.
Vidogodogo tu unaweza kuona
Tukifundisha hapo unasema mambo ya mahesabu hayo, sio na nini. Unajikuta mtu kila Kariakoo aliingia Kariakoo na miaka 16, anatoka na miaka 30 yuko vile vile. Kila kipanda mara anaporomoka mara anarudi. Na kuna wengine wakizama Kariakoo biashara zao zinafanyaje? Zinakuwa, lakini hawana freedom, hawana uhuru.
Zinakuwa.
Yeye kila siku ndio ashinde dukani.
kwamba lazima hivi.
Sasa mimi kwa kweli hayo maisha sasa, yani wewe una enjoy Jumamosi tu, siku zingine zote uko dukani mpaka unazeeka.
Mpaka saa 2 asubuhi.
Sasa maisha ni zaidi ya nini?
Ya chakula.
Chakula. There are so many things, kuna vitu vingi unatakiwa ufanye, kwa sababu pesa haitaki kuwa malengo ya mtu. Pesa inatakiwa iwe ni kifaa cha kutimiza malengo.
Kweli.
Sasa watu wanageuza pesa ndo destination, ndo hatima. Yaani anapiga kila kitu ili apate hela. Akishazipata hana jipya. Ndio hawa ndio akizitafuta, wanasema tafuta hela mwanangu, akishazipata anakuwa muovu zaidi na dedi mapema, kwa sababu hana jipya.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo hesabu kwenye biashara ni muhimu. Budget. Hata kama una 50,000. Kuna binti mimi huwa nasaidia wafanya biashara wadogo wadogo tu. Alikuwa mtaji wake ni 20,000, sijui 40. Nikamuuliza kwa mwaka unatengeneza sabuni mara ngapi? Alikuwa anatengeneza sabuni za maji. Sasa sijui.
Nikamwambia mwaka jana ulitengeneza sabuni ukauza? Akasema eh. Uliuza shilingi ngapi mwaka mzima? Sijui. Kama sasa unafanya biashara umefumba macho sasa. Halafu analalamika biashara ngumu. Sasa umejuaje?
Kama ni
Yaani wewe unajuaje kama biashara ni ngumu? Kama hujui umeuza shilingi ngapi?
Auzi. Nakwambia siuzi.
Nikamwambia kuanzia leo njoo na daftari nikuonyeshe maajabu. Nilimtengeneza plan, nikamwambia kwanza huwezi kuwa unatengeneza sabuni ovyo ovyo. Ah, wateja waongezeke. Nikamwambia hujaamua waongezeke.